Wimbo wangu na Malo ule wanimaliza ile, hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, I, wanimaliza. Albamu yake inaitwa Nikufundishe.
Hiyo ngoma upo na Maro. Sasa mwamba aliua mle ndani.
Ehe, Malo ni msanii mzuri sana.
Maro.
Malo ni msanii mzuri sana mno mno mno, ni hazina pia ya taifa.
Kwa hiyo wengi wanamuona Maro kama ame expire.
Heshima yake ndo ameifanya ame expire, lakini Malo bado ana talent. Kama tutawaingiza studio biti moja tu wape na watoto wa sasa hivi ambao wapo, anaweza yeye akatoa ngoma kali kuliko wao mnawafikiria. Lakini kwa sababu yeye yuko chini ya promotion, yuko nje ya mfumo wa system of promotion, hamwezi kumuona kuwa ni better.
Okay. Kolabo yako na Alikiba ilitoka, lakini pia na Maro ikatoka. PNC Zedi Anto. Uligundua utofauti gani kati ya Maro na Alikiba?
Nilichogundua utofauti wa Malo na Alikiba, kwanza tu kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji pale.
Utofauti, Malo sio msanii anapenda kuimba pichi za juu.
Eh?
Malo sio msanii anapenda kuimba pichi za juu.
Ah, zile pitch zile.
Yani sauti za juu hapana. Yeye ni
Ulitoka kwenye Bongo Flava ukaingia tena kwenye mduara. Mapokeo yalikuwaje ukilinganisha kwenye Bongo Flava na kwenye mduara?
Yanalingana, lakini kuna sehemu nimepoteza, kuna sehemu sikupoteza. Wakati nafanya mziki huu wa Bongo Flava sikupoteza, wakati nafanya mduara nilipoteza.
Ulivyoingia kwenye mduara ukapoteza.
Nini nimepoteza? Nimepoteza ushirikiano na watu. Hawawezi kufanya ule mziki. Hata ukisema kwamba nataka nifanye collab na msanii fulani kwenye huu mduara, hawezi.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo tumekuja kupiga story na mwanamuziki Bey, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu kabisa. Harakati nyingi amezifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuzungumze kidogo maisha yake halisi, au sio? Wengi mmemzoea akichambua muziki wa hapa na pale, muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimeona leo tuzungumze bwana, azungumze kuhusu maisha yake halisi. Bey, Kama kawa?
Yeah. Kama kawaida.
Naona umechill maskani.
Nimechill maskani.
Hali gani?
Ah, mimi niko poa.
Familia ikoje?
Ah, familia iko poa. Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naona leo umenipigia tinted.
Nimepiga tinted kidogo leo kwa sababu nafikiri tutakuwa tuna vitu tofauti tunaongea, kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi usiwe na huruma, watu usiangalie machoni.
Sawa sawa.
Ukitaka kumpiga nyani usiangalie machoni.
Okay, maisha yako yakoje bwana?
Maisha yangu mimi ni mtu wa kawaida sana nje ya jina la muziki. Jina langu naitwa Ali Ramadhani Ali. Nimezaliwa Zanzibar, sehemu moja panaitwa Mwembeladu. Ni hospitali maarufu, watu wengi sana wamezaliwa Mwembeladu. Maisha yangu nimekulia kwenye maisha ya kawaida sana, sio ya kimaskini, sio ya kitajiri. Lakini tokea ninakuwa ni mtu ambaye nimekuwa ni mtu ambaye ni mtu wa utulivu sana. Mimi ni mtu wa utulivu, ingawa pia ni mtundu. Nilikuwa mtundu sana.
Ah, kwenye utundu hapo, utundu wa aina gani?
Nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kupiga sarakasi, kwenda kuogelea bichi. Yaani ninapenda harakati za kimaisha nilikuwa sana. Kwa hiyo hata kwenye utafutaji mimi nilikuwa na utundu wa utafutaji katika familia yetu. Yaani nafikiria mimi ndo nilianza kutafuta hela nikiwa mdogo sana kuliko watu wote. Kwa hiyo mtaani sikuwa ni mtu ambaye na utundu wa kupigana. Katika vitu ambavyo nilikuwa sipendi, moja hapo ni hiyo masuala ya kupigana. Nilikuwa sipendi, lakini nilikuwa napenda sana mambo ya sarakasi kwa sababu nilikuwa nikiangalia kwenye TV nilikuwa napenda sana na pamoja na kucheza. Mtaani nilikuwa nikishindanishwa kucheza kipindi hicho zinatoka nyimbo zile za Endemoni zipo. Kwa hiyo nilikuwa mimi na jirani yangu anaitwa Aliame. Kwa hiyo ndio watu ambao mtaani ni hatari, au ukija sisi kwa kucheza ndo utuwezi. So maisha yetu yalikulia hivyo, lakini Nimekulia kwenye maisha mtaani kwetu ilikuwa ni kama ni sehemu ambayo ni senta ya watoto wote, ambao kwa kipindi hicho watoto wote ni senta. Kwa bibi yangu mzaa baba ndio senta, watoto wote wanakusanyika hapo jioni, wanacheza hapo. Kwa hiyo tumekuwa na ule undugu na ujamaa na namna ya kuishi na watu wote, kuishi vizuri mpaka ndio nimekulia hivyo katika maisha yangu. Lakini elimu yangu ya msingi nilianza sehemu moja nasari panaitwa Sateni, baadaye nikaja zangu kwa bibi yangu mzaa baba huko nikaanza skuli ya Kilimahewa, naitwa kusoma Kilimahewa darasa la kwanza, darasa la pili nikasoma kwa Mtipura. Ni zina tofauti kidogo tu, zimetofautiana barabara. Ukivuka barabara ni kwa Mtipura, huku Kilimahewa. Kwa nikasoma, baadaye nikatoka hapo nikapelekwa Mwembe Shauri. Kwa hiyo nikasoma Mwembe Shauri, nikatoka nikaenda kusoma shule inaitwa Haile Selassie. Nikatoka Haile Selassie nikaenda Forodhani. So Forodhani ndo nilikomalizia kusoma.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwaje ukaachia ngoma nyingi kiasi kile? Kuna Bao la Kete, si ngoma nyingi sana uliifanya. Ilikuwaje spidi ile?
Ah, okay. Kipindi kile ile spidi ilikuja kwa sababu mimi pia nilikuwa nina chachu ya kuweza kubadilisha game ya mziki. Katika kitu ambacho kilikuwa kwetu ni kigumu sana, kimoja ni kwa kupenya Dar es Salaam.
Kupenya Dar.
Kupenya Dar ilikuwa ni ngumu, na ilikuwa wasanii wote Zanzibar shakata tamaa kwamba Dar es Salaam huwezi kupigwa ngoma zako. Mimi ni msanii ambaye nimepitia mingi makubwa sana, ndio maana watu wengi sana wakifanya show hata Zanzibar wakifeli huwa mimi wananipa lawama, na mpaka wanajiuliza huyu jamaa amefanya nini Wazanzibari mpaka kiasi ya kwamba anasikilizwa sana. Sijawafanya kitu, lakini nimewafanyia bidii, nimeweza kuondolea zile nadharia mbaya. Nimeondoa zile nadharia mbaya ambazo zilikuwepo, lakini nimeweza kuonesha ule usteringi ambao watu wengi wangeshindwa kuuthubutu. Unanielewa? Ndicho kitu ambacho nilikuja nikifanya, kwa sababu mimi mpaka kufika hapa nimepitia changamoto nyingi sana za mziki.
Changamoto nyingi umepita.
Nyingi sana, mpaka kuweza kuivunja hiyo ngome, kutoboa, kufika sasa da, nikafika nikawika sasa mona jogoo la shamba haliwiki mjini. Kwa hiyo ikaonekana kabisa jogoo la shamba lakini mjini limewika. Ilikuwa kidogo, ilikuwa ni purukushani mbili tatu ambazo ni nzito, ambazo ni pati lakini ya utafutaji katika kazi ambayo tunafanya ya mziki. Kwa hiyo hiyo pia ilinijengea heshima pia kwa watu ambao wamenizunguka Zanzibar, lakini pia Tanzania nzima ikaona kwamba da, kuna sehemu watu wanatokea Zanzibar wanaweza kuwa wana kitu ambacho nao wanacho. So ni moment ambazo ni kubwa, nikizikumbuka sometimes nanipa pia ujasiri zaidi kwamba ninaweza popote pale kwenye kutafuta nikatafuta na nikafanikiwa nikapata.
Nakumbuka ulitambulika rasmi kwenye game kupitia muziki wa mduara.
Muziki wa Bongo Flava ndo nilianza nao.
Ulianza na Bongo Flava.
Nilianza na Bongo Flava. Wimbo wangu wa kwanza ulianza kunitambulisha rasmi kwa bara ulikuwa ni unaitwa Mapenzi.
Mapenzi.
Lakini kwa Zanzibar tayari nilikuwa na nyimbo mbili tatu nilikuwa nishazifanya zinafanya vizuri sana. Nikawa niko na washikaji Offside Trick wale tulikuwa kundi moja, tulikuja kutengana 2006, ila watu wengi hawajui, walijua kama mimi nimetengana nao baada ya kusikia zile nyimbo tunajibizana, lakini pale tulikuwa tushatengana zamani, pale tulikuwa ni kama washikaji tu, lakini mwaka 2006 ndio tulitengana na mimi na Offside Trick. 2005 niliachana nao kama as a kundi, kwa hiyo mimi nikawa solo artist, nikatengeneza ngoma yangu ya kwanza ikafanya vizuri sana Zanzibar. Kwa hiyo hata wao walikuwa kundi bado still wakawa hawaniwezi.
Uliwakimbia wenzako?
No, sikuwakimbia. Mimi ni mtu ambaye sifungamani na itikadi ya kidini, rangi, kikabila. Ukiwa na viashiria kwa namna hiyo vya kiubaguzi kidogo, huwezi kufungamana na mimi kwenye jambo lolote.
Okay. Hutaki kabisa mambo Mambo mchanganyo changanyo hivi.
Sipendi hayo mambo kabisa. Mimi mambo hayo sipendi. Mimi napenda watu wote waishi tu kwa njia ya amani, kila mmoja akae kwenye sehemu yake ili maisha yaendelee. Kwa sababu ukiniambukiza jambo baya, nikiambukiza na wengine nitakuwa na destroy kizazi changu na destroy na wengine ambao hawahusiki.
Ulitoka kwenye Bongo Flava ukaingia tena kwenye mduara. Mapokeo yalikuwaje ukilinganisha kwenye Bongo Flava na kwenye mduara?
Yanalingana, lakini kuna sehemu nimepoteza, kuna sehemu sikupoteza. Wakati nafanya mziki huu wa Bongo Flava sikupoteza, wakati nafanya mduara nilipoteza.
Ulivyoingia kwenye mduara ukapoteza.
Nini nimepoteza? Nimepoteza ushirikiano na watu. Hawawezi kufanya ule mziki. Hata ukisema kwamba nataka nifanye kolabo na msanii fulani kwenye huu mduara, hawezi.
Hivi ngoma zako za mduara hazina labda collab ama ulikuwa unanyoosha mwenyewe?
Mimi nilikuwa nanyoosha kolabo zake mpaka mpate mtu anaweza kufanya huo mziki. Na ni wachache sana Tanzania wanaweza kufanya huo, hawawezi.
Sawa, namna ulivyokuwa unafanya muziki wako wa Bongo Flava lakini pia mduara, ushirikiano na wasanii wenzako ulikuwaje?
Wakati wa Bongo Flava alikuwa ni raha kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na watu wengi, ndio maana nimeweza kufanya kazi na Malo, nimeweza kufanya kazi na Alikiba, nilifanya kazi kipindi na PNC, nilifanya kazi na Zedanto, umeelewa? Nimefanya kazi na Nameless, nimefanya kazi na Ngoni, nimefanya kazi na Michael Rose. Unaona?
Wote miamba.
Wote hao, wote miamba. Umeelewa? So nilifanya collab na nilikuwa na ukaribu pia na watu wengi kwenye vitu vingi sana. Umeona? Wakati
Umezungumza kwamba ulibahatika kufanya kazi na Alikiba, PNC, Zedianto pia. Mapokeo ya hizo collab yalikuwaje?
Nyimbo zilikuwa kwenye album lakini zilifika mbali. Unajua mimi nina ngoma zangu ambazo vijijini zinafika mbali, watu mpaka leo wanazisikiza. Mimi kuna time naweza nikaenda sehemu watu wakaimba wimbo wangu ambao upo kwenye albamu ya Nikufundishe. Wimbo wangu na Malo ule wanimaliza, ile hey girl, unanifananisha na nani? Nataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, I, wanimaliza. Albamu yake inaitwa Nikufundishe.
Hiyo ngoma upo na Maro. Sasa mwamba aliua mle ndani.
Malo ni msanii mzuri sana.
Maro.
Malo ni msanii mzuri sana mno mno mno, ni hazina pia ya taifa.
Kwa hiyo wengi wanamuona Maro kama ame expire.
Heshima yake ndo ameifanya ame expire, lakini Malo bado ana talent. Kama tutawaingiza studio biti moja tu wape na watoto wa sasa hivi ambao wapo, anaweza yeye akatoa ngoma kali kuliko wao mnawafikiria. Lakini kwa sababu yeye yuko chini ya promotion, yuko nje ya mfumo wa system of promotion, hamwezi kumuona kuwa ni better.
Okay. Collab yako na Alikiba ilitoka, lakini pia na Maro ikatoka. PNC, Zedianto. Uligundua utofauti gani kati ya Maro na Alikiba?
Nilichogundua utofauti wa Malo na Alikiba, kwanza tu kwenye uimbaji.
Kwenye uimbaji pale.
Utofauti, Malo sio msanii anapenda kuimba pichi za juu.
Eh?
Malo sio msanii anapenda kuimba pichi za juu.
Ah, zile pitch zile.
Yani sauti za juu hapana. Yeye ni kawaida chini. Na ni msanii ambaye kuna kitu ameniongezea katika kichwa changu.
Ah, okay.
Malo, Ameniongezea kitu kwa sababu mimi wakati nipo chuoni nasoma masuala ya namna gani ya uimbaji, nilifundishwa namna ya kukataa kufunikwa katika wimbo.
Amekuongezea vitu. Ulikataa?
Kukataa kufunikwa katika wimbo, kufanya na mtu. Na hii ndio inawakimbiza sana wasanii wa sasa hivi kwamba kufanya kazi na mkongwe ujiandae, hawa watu sio wazuri, wanaweza kukufunika afu ukapata aibu huku mtaani, ushasifiwa wewe ni kiboko, afu ufanya kazi naye amekufunika.
Kwa hiyo kufunikwa hutaki?
Ah?
Yaani ngoma ni ya kwako lakini kufunikwa
Yani iko hivi. Sisi tulikuwa tukifanya kolabo kwa ajili tunafanya kazi iende ikawe biashara. Sasa hivi kolabo nyingi ni za ushindani, asikwambie mtu.
Ushindani.
Sasa hivi ni ushindani.
Kwani ile ngoma yako na Alikiba nani alimfunika mwenzake?
Hakuna mtu alimfunika mtu.
Maoni
Mimi na Alikiba tuna nyimbo nyingi sana zinafika 4.
Okay.
Mimi na Alikiba nishafanya nyimbo nyingi zinafika 4. Hakuna nyimbo ambayo mimi nimemfunika au yeye kanifunika mimi. Badala yake nyimbo zote zimekaa, zote ni nzuri.
Ulifanya ngoma 4 na Alikiba. Hakuna aliyemfunika mwenzake.
Hakuna aliyemfunika mwenzake.
Kwa hiyo ngoma imenyooka.
Ngoma imenyooka. Na ndio maana miongoni mwa vitu vya hatari, kama ukifanya nyimbo na Alikiba hajakufunika, wewe sio mtu wa kawaida.
Kama Alikiba hajakufunika.
Kama Alikiba hajakufunika sio mtu wa kawaida. Yule mwamba sio mtu mzuri hata kidogo.
Kwani zile kolabo za Alikiba na Nandy, nani huwa anamfunika mwenzake?
Nandy ni mwanamke. Automatically Nandy ana sauti inaitwa Ajimi. Sauti namba 1 anaweza akaimba Nandy kwa sababu ni mwanamke, hana hii koromeo. Sijui umeelewa? Tofauti na Alikiba. Umeelewa? Lakini kama kitaalamu zaidi kwa wanaosikia, wenye masikio, wao watakwambia nani kafanya vizuri. Mimi kwa sababu ni msanii, nikizungumza nitatengeneza biashara tofauti. Itaniletea madhara, sitaki kupata madhara kwenye hili.
Sawa sawa. Nakumbuka ulikuwa unakimbiza sana. Ilipelekea mpaka ukaanza kujadiliwa. Nakumbuka wasanii mbalimbali walianza kukujadili namna ulivyokuwa unawakimbiza. Hasa hawa wasanii ambao walianza kuibuka miaka ya hivi karibuni, wengine wana miaka 15 kwenye game, wengine wana miaka 10 na 12, wengine 10 kwenye game. Walianza kukaa na kukujadili kwamba AT bwana huyu jamani ni noma sana.
Ni maneno tu, sijajua, labda kwa sababu unajua sometimes mwingine anakutumia wimbo, anakuambia umesikia wimbo huu? Wimbo mbona kama kachukua wimbo wako ule umefanya na Malo hichi na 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 changa chema kichwa au role model wako. Unajua hizo zinazokuwa zinazalishaga maneno mtaani, unaona? So zinakuwa ni fununu fununu, zinakuwa ni nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo ukishasikia tu fununu, unaona ngoja tuachane nazo. Siku ukimwambia tufanye jambo akikataa, basi utaamua mwenyewe, utaprove labda inawezekana kweli, umeona? Lakini mwingine anabakia tu iache tu tuangalie.
Hivi ulishawahi kutafakari kwamba kwa nini muziki wako ama nyimbo zako zilikuwa zinapenya nje?
Mimi nafikiria cha kwanza ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Mipango.
Mwenyezi Mungu, lakini ya pili ni utofauti wa ule mziki, mtu akisikia sound ana feel, alafu na mwimbaji mwenyewe anaingia ndani ya kile ambacho anachokifanya, unajua? So hicho ndo kilinifanya mimi nionekane niko tofauti, kwa sababu kuku mweusi ukaweka katika kuku weupe, wakiwa 100, kuku mweusi akiwa mmoja, wa kwanza kuonekana ni mweusi kuliko wale weupe, hata kama weupe ni wasafi. Umeelewa? So iko ndo kitu cha kwanza ambacho kinafanyika, lakini najua mimi hivyo, na najua walikaa watu wanne ambao wana nguvu, walitengeneza plani ya kwa ajili ya kuniangusha mimi, na sitaki kuwataja majina kwa sababu nikiwataja majina naamini wakiingia Zanzibar wataenda kwa mazingira magumu sana, na mimi sitaki kufitinisha baina ya watu ambao wanatoka bara kwenda Zanzibar, kwa sababu hii ni nchi ya muungano wa Tanzania, umeelewa? Na sote ni wa Tanzania, na matatizo hayako kwa raia, yako kwa watu kwenye tasnia fulani ya sanaa, umeelewa? Lakini to be honest, katika mziki kuna wadau ambao ni waduanzi.
Kwani kuna watu ambao wanapanga mikakati ya kukupoteza kwenye game?
Sio kwa mimi tu, na wengine pia washafanyiwa wapo wameteketea. Inategemea na akili yako wewe utakavyoitengeneza mindset yako. Lakini hili ni somo dogo tu ambalo nawasaidia watu wote. Watu mashabiki wasichukulie hizi kwamba huu mziki ni jambo rahisi sana. Yaani kufanya kazi kwenye industry ya sanaa hususan ya kama hii ya mziki ni kama unafanya kazi kwenye kiwanda cha uranium. Ikipasuka pipe moja tu hamtoboi nyote mnakufa.
Nikipitia historia yako nakumbuka miaka fulani hivi Channel O walipendekeza ngoma yako ilitoka, walipendekeza ile ngoma angalau waicheze kwa muda wa mwaka moja, lakini baada ya Channel O kuikubali ile ngoma yako, mameneja akaanza kujitokeza. Ulipata mameneja zaidi ya 10, kila mtu alihitaji awe meneja wako. Baada ya wewe AT kupata shavu kwenye Channel O, ilikuwaje na ile ngoma ilikuwaje kwanza?
Yani ilikuwa ni wimbo wa Bao la Kete. Ulitakiwa ulikuwa ni wimbo wa Bao la Kete, ulitakiwa uwe kama Sugar Track.
Wimbo wa Bao la Kete.
Ulitakiwa South Africa kipindi hicho uwe kama Sugar Track. Kwa hiyo tungepata hela kama karibia dola 3,000 kwa kila baada ya mwezi ingekuwa inaingia kwa ule wimbo. Yaani hiyo kwa mara ya kwanza ndio nilijiona msanii mwenye meneja wengi kuliko msanii yoyote duniani. Hata wao wenyewe walishangaa, "Hi, huyu msanii ana meneja kuliko kama 20."
Kwa hiyo baada ya lile shavu okay. Kwa hiyo baada ya AT kupata lile shavu sasa, mameneja wakajitokeza.
Walijitokeza watu wengi sana.
Unaweza kuwa una hiti, msanii anakaa na ngoma kali nyingi sana, lakini katika milioni 10 yake milioni 1 tu.
Oh.
Je, msanii huyo naye ni msanii au ni mtumwa?
Una hiti?
Una hit 10 au una hiti 20 zote zinafanya vizuri, halafu inakuja endorsement ya milioni 40. Katika milioni 40 wewe msanii unaomba uchukue milioni 4, zilizobakia zote za watu ambao wamekaa pembeni. Wewe unafikiri huyo msanii anawezaje kuwa tajiri? Na haya mambo yapo,
Mambo ya uongozi.
Haiwezekani mtu ana mkataba anachukua 20% msanii, 80 anachukua kwa watu. Huo sio mfumo mzuri.
Yaani inaingia milioni 40.
Ingie milioni 40. Alafu msanii ya kwake yeye mfano milioni 5.
Oh.
Unafikiri sasa wapo wasanii ambao wana majina wanafanya vizuri kwenye game mpaka sasa hivi, lakini hawana hela. Wana majina mazuri, wanasifika. Mimi naweza nikachekwa sina hit song. Lakini na mimi nacheka wenye hit song hawana hela. Kwa hiyo tunachekana. Wewe unafanya vizuri lakini huna fedha nzuri. Mimi sifanyi vizuri na hela nzuri pia sina.
Utasikia bwana, ngoma yangu imeenda sana hii.
Imekwenda, lakini benki yako account hazijaenda. Namba za account yako hazijaenda.
Kwamba uongozi wamechukua pesa.
Sasa ndio hivyo unakuwa unafanyia kazi watu. Sasa huu ndio ubepari. Ukoloni mambo leo ndo huu hapa ambao hata baba taifa alikuwa anapiga vita.
Mambo ya asilimia.
Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo, na hii shida ya kujuanization ndio jambo baya sana ambalo tuko nalo.
Kujuana.
Mambo ya kujuana sana.
Hivi mpaka sasa hivi una imani kwamba kuna wasanii ambao wapo kwenye lebo wanajuta?
Lazima. Mtu anaweza asiseme, lakini nakwambia ukweli lazima. Na ndio maana watu wengi wanapenda kuanzisha vitu vyao wao wenyewe.
Nipo kwenye lebo lakini majuto yake
inaweza kuwa kubwa. Watu hawajui misingi, lebo inataka kufanya nini na nini, msanii anatakiwa afanye fanyeje, umeelewa? Sawa, sisi hatujaendelea kama ilivyoendelea Marekani, lakini mfumo wa Kimarekani wa kufanya biashara muziki unaweza ukawa mzuri sana tukiufuata kuliko mfumo ambao sisi tumewekeana. Sisi kwanza tukua zamani tunaamini meneja ndio bosi.
Zamani.
Wakati meneja anatakiwa ni mfanyakazi wa msanii.
Okay. Zamani mlikuwa mnaamini meneja
ndio bosi. Na mpaka leo ipo hivyo.
Meneja ndio bosi.
Meneja ndio bosi. Walioshtuka ndio unakuta wasanii wana meneja ambaye ni mshikaji wake, yeye ndo anamlipa. Ndio tayari mtu alishashtuka. Kwa sababu management, hata mimi hapa naweza nikatengeneza management.
Lakini wewe kama ndio bosi.
Mimi ndio bosi.
Lakini kuna watu wako chini ya lebo.
Lakini wao sasa ndio wanapelekwa, wako chini ya lebo, sawa? Kwa hiyo anawekewa pale meneja kumsimamia, halafu yule mwekezaji ndio anakuwa yuko pale main, ndio anamkandamiza yule pale. Kwa sababu mimi kama nitamchukua msanii, nita manage, sawa? Nitatumia mfano milioni 100, sawa? Lakini nitahakikisha kwamba hii hela huyu anakuwa star, lakini hii hela ninayoitumia lazima ni make sure hii hela inarudi kutokana na kile ambacho huyu namtengenezea. Sio umeelewa? Itakaporudi hii milioni 100, sawa, nitakuwa namkata kidogo dogo dogo. Umeelewa? Huyu akifika muda atakuwa na nguvu za kwake mwenyewe za kuweza kwenda. Nini pointi yangu namba 2 baada ya huyu akishakuwa mkubwa? Kwamba na mimi nipate fedha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitakuwa napata pesa kwenye zile kazi zake zilizopita, kwamba kila ikiuzika kwamba na mimi na percent ambayo nitakuwa nazalisha. Kwa hiyo akishakuwa mkubwa anaendelea maisha yake mengine. Kwani mpaka leo 50 Cent manager yake ni Eminem.
50.
Eminem mwenyewe yuko chini ya Dr. Dre. Yeah, alikuwa kwa Dr. Dre. Na yeye akawa na 50 Cent.
Okay.
Lakini je, niulize 50 Cent mpaka leo yuko kwa Eminem?
Hapana.
Ni Tanzania pekee tu ndio una ukoloni mambo leo.
Okay. Nakumbuka kuna kipindi ulienda Marekani. Kama sio Marekani kuna taifa
ya Marekani hiyo safari iliniletea shida sana.
Kwenda Marekani.
Iliniletea shida sana.
Ulienda Marekani kwa ajili ya project za muziki ama kwa harakati za hapa na pale kujitafuta?
Ile ilikuwa ni tamasha iliandaliwa na taasisi ya mtu binafsi lakini ikijumuisha pia serikali. Sawa? Na lengo la kule ilikuwa kwenda kwenye utamaduni wa Kiswahili, kwa sababu Marekani kuna vyuo kama 32 wanafundisha Kiswahili. Na nini museum kubwa ya masuala ya Kiswahili yako Marekani, huwezi amini.
Okay.
Kuna vitu wao wanavyo, sisi huko hata havipo
Marekani.
Umeona? Na vitu vinaingizia hela kule, watu wanakwenda kuangalia tu kwa ajili ya history. Umeelewa? World history ni utalii. Sasa ile ilivyokuja kwanza kuondoka tu hapa kufika, brother, nilipigwa vita hapa kabla hata kuomba visa. Ni wenge za aina nyingi, ni matatizo, maneno mengi, msimchukue huyo, maneno mengi, mjuaji huyo, mwimba tarabu, mtu mwenyewe anatoka Zanzibar, mnamchukua kwa nini atokee huko, na ishi imekuja zake BASATA huku bara, na haya mambo hayako kwenye masuala ya muungano ya kimziki, yani mambo ya watu wanaingiza mambo ya ajabu, utafikiri mimi sio Mtanzania.
Kwa hiyo hawakupenda uende Marekani?
Hawakupenda kuna watu kabisa. Lakini bahati nzuri katika chombo ambacho watu huwa wanakilalamikia wanakiona kama kina makosa, basi hata wana akili sana. Kipindi hicho alikuwa Godfrey Mngereza, Mungu amrehemu, eh?
Yule mzee.
Yule mzee Mngereza. Mngereza akaambia hamna, atakwenda huyu. Mbona huyu hapa ndo ana uwezo mkubwa sana, ndo mzuri. Akaambia wao wa kule hawamtaki huyu, wanamtaka huyu. Basi tukaenda. Kufika kule simu zinaita, utafiti tunadaiwa. Yule mzee maskini Mungu baba watu, Mungu amrehemu, akiwasha simu tu kutoka Tanzania zimeingia WhatsApp call.
Eti kafika.
Unamchukua huyo unafanya vibaya, mrudishe. Si nani nani nani. Kwa nini? Huyo kwanza mdogo tu, hajafika. Akaambia mbona mnakuwa hivyo? Mna roho ndogo sana. Kwani mtu akitoka Zanzibar sio Mtanzania? Nyinyi mnataka jina sawa, okay, au mnaona nyewe ana majina, lakini huyu jamaa mbona kama ana uwezo mkubwa tu. Hebu basi subirini, au wengine watakuja next time. Ilileta shida, kuna watu mpaka leo wamenununia. Kwa sababu hiyo tu.
Mpaka leo.
Mpaka leo kuna watu wamenunia kwa sababu hiyo tu.
Kisa tu.
Kisa tu. Na mimi sikwenda nikaomba, imenijia tu wenyewe, Mungu ameshaandika riziki. Kazi zimeonekana. Kazi zilikuwa ni kubwa. Watu wananihitaji. Why not nisiende? Na Mungu ameshaandika. Kuwa na roho mbaya na maisha ya mwenzio. Kumfikiria mwenzio kwamba akipata jambo fulani anaweza akawa hivi na hivi na hivi. Huo ni ushirikina. Maana utakuwa kama umefanya ramli, mambo ambayo Mungu hata hajakuonesha wewe umeyaonaje? Si ni uchawi huo? Mnaniwazia mimi nitakuwa kama kina Jason Derulo au labda nitakuwa kama kina Chris Brown. Na bahati nzuri au bahati mbaya, kule tulikutana na watu ambao wana maana sana Kuna picha mimi sijawahi kuziposti hata siku moja, ambazo tumekaa vikao na watu ambao wana maana.
Marekani.
Mimi niliitwa, niliambiwa hebu imba nyimbo zako. Brother, kuna wasanii mkiwachukua hapa siku mkiwaambia waimbe live kama wanavyofanyiwa watu wa Bongo Star Search, mtakataa nye kuwashabikia tena.
Ina maana kwamba kuimba live hawajui.
Hivi vitu vya software msiviamini sana. Kuna watu hawana uhalisia.
Kuimba live.
Kuimba live ni issue kubwa.
Kwa hiyo kumbe hizo playback zinaficha maovu.
Acha mbali tu playback. Studio huwaga zinafichaga maovu.
Studio zinaficha maovu. Zile mixing nini?
Tofauti mimi ukiniambia bana tuimbie wimbo wako fulani, mimi nitakuimbia kama nilivyo rekodi kwa sababu ndio original yangu.
Okay.
Sina haja ya kudanganya umma.
Sawa. Nilizungumza juzi na Sugu kwenye Bongo Flava Honors.
Nani?
Kwenye Sugu.
Sugu.
Kwenye siku ya Bongo Flava Honors ya Lady Jaydee. Sugu anasema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanajua kuimba live band hapa nchini, wa kwanza Sugu, wa pili Lady Jaydee, wa tatu ni Alikiba. Wewe unaonaje?
Ambao yeye kawashuhudia.
Yeye.
Wengine atakuwa bado hajashuhudia. Mwingine hajashuhudia. Mimi hajawahi kuona show yangu nikifanya live na band.
Okay. Kwa hiyo Sugu hajawahi kuona show yako live band.
Hajawahi kuiona.
Okay. Kwa hiyo kwenye live band uko vizuri sana.
Mimi nafanya live band kwa sababu mimi nikienda show, huwezi kwenda Omani ukaimba na CD, hawataki hizo biashara.
We.
Lazima uimbe na bendi.
Kwa hiyo Oman hawataki playback.
Sasa za kazi gani? Utoto huu unamfanyia nani?
Wanataka
hayo mambo ya playback tunayo sisi sana huku. Wenzetu wanaga hizo.
Weka flash vizuri.
Weka flash vizuri. Hawana. Na show ya live ina ubora wake. Na mimi nimefanya show nyingi. Nataka nikupe hii homework. Wewe na watazamaji wa hiki. Nitafutieni show yangu mimi ambao nimefanya playback. Nilete, nipostieni popote. Afu nitagini huyu sio wewe. Mimi toka nianze muziki mimi sijawahi kuimba playback.
Hujawahi kuimba playback.
Mimi siwezi kwanza kuimba playback.
Wewe ni live band.
Mimi nikichukua nitaenda na CD, lakini mle nilimoimba hamwezi kuwa na sauti. Sana sana inakuwa ni inaitwa beat chorus.
Okay. Hii issue ya tamasha la heshima kwa wakongwe wa muziki wa Bongo Flava ambalo liko chini ya Sugu, unalionaje?
Tamasha zuri, limeleta heshima, linaonyesha thamani ya sanaa kwa wasanii ambao walichonga njia. Hawa kaka zetu wametupigania kina Sugu mpaka hapa tulipofika. Hata sisi wa leo tunapaswa na sisi tuandae kitu kwa ajili yao, kuwapa heshima. Wamepambania mpaka tumepata thamani leo ya muziki hapa. Umeelewa? So sometimes tu ni kufikiria tu kuna namna gani ya kutoa heshima, lakini pia kuna watu binafsi ambao wanatakiwa wapewe heshima. Kuna mtu mmoja anaitwa G Lava. Huyu jamaa ni mtu wa kupewa sana naye heshima, miongoni mwa watu. P-Funk ni mtu wa kupewa sana heshima. Master J ni mtu wa kupewa sana heshima. Sio, umeelewa? Kwa sababu hawa watu pia ni chumbuko, kina Mika Mwamba ni watu machimbuko, kwa sababu Alikiba uwepo wake pia G Lava alikuwepo, ndo alikuwa ni bosi wake. Umeelewa? Kulikuwa kuna producer ambaye alianza kumtambulisha Mr Blue kutengeneza ngoma yake ile Blue Blue, alikuwa anaitwa Marehemu Roy.
Roy.
Baada ya hapo ndo akaja kina KGT hao wakatengeneza zile Cinderella. Umeelewa? Ndipo hapo walikuwepo kina Bonny Love hao. Hao watu sisi wakopa heshima. Leo ukizungumzia kitu cha Mawingu Record, yani watu wanaona kama umeongea upumbavu. Ndo nini hiyo? Mbona sijawahi kusikia? Hujawahi kusikia kwa sababu hupendi historia yako ukaipa heshima.
Inaitwa Mawingu?
Mawingu Records, kulikuwa kuna studio inaitwa Backyard. Umeona? Kulikuwa kuna studio zilikuwa nyingi tu ambazo zilikuwepo na zilikuwa zinafanya vizuri sana. Walikuwepo kaka zetu kina Bafo G, kina Adili. Umeelewa? Na wengine wengi. Umeelewa? Sasa hawa kina King Crazy DK, hawa ni kaka zetu, lazima sisi tuwaheshimu. Kina FA sisi ni kaka zetu tu, lazima tuheshimu.
FA Master.
Kina AY ni kaka zetu, lazima tuheshimu. Mimi naanza kuwasikiliza niko shule, kina Juma Nature, na niko mimi nasoma nasikiliza Juma Nature.
Okay. Labda mpaka sasa hivi una album ngapi?
Mi album zangu zilitoka ni tatu.
Album tatu.
Sasa hivi niko na albamu ambayo ndo nimeiandaa kwa ukubwa zaidi.
Okay. Albamu yako ya kwanza ilikuwa na ngoma ngapi?
Mimi nyimbo zangu albamu zangu zote ngoma hazizidi zaidi ya 12.
Ngoma 12. Ulikuwa unanyoosha mzee?
Nafanya hivyo mara nyingi kuweka 12 12. Safari hii sijajua kama nikitoa nitatoa album ama nitatoa single single ama nitatoa album itakuwa na nyimbo 10, bado sijaelewa.
Okay.
Lakini siku zote hizo nilikuwa nikifanya music bado, lakini nikiwa mchanga kwenye kuelewa ukubwa wa mziki na thamani ya mziki na nini natakiwa kuwa. Kwa hiyo kadri vile nimekaa kimya, kupata matatizo fulani hivi ya kijamii, kifamilia, kwa bado still nikaendelea kusoma soma ili nisikae tu kujibweteka. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona ngoja nijitengeneze tena, bado sijaridhika, kuna kitu bado kimemisi ndani yangu.
Okay. Hivi Hivi heshima ya msanii ni album ama ni ukali wa ngoma?
Yeah. Album, heshima ya msanii.
Album.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia time nyingine unaweza kutaka Ulaya kwenda kufanya show, wakati unaomba visa ukauliza una album ngapi? Tuandikie album zako.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo Ulaya wanauliza album.
Unaweza uuliza album kwa sababu lazima uwe na album. Umetoa mwaka gani? Mwaka fulani. Umeelewa eh? Sasa inakusaidia kwenye maswali, inakusaidia kukupa value ya kile ambacho unachotaka kukiomba pale kwenda. Lakini album ni heshima.
Okay.
Huwezi kuwa na album la picha huna albamu ya muziki. Wewe ni msanii gani? Album la picha kila albamu ya muziki huna.
Huwezi kuwa na album ya picha?
Kama huna albamu ya muziki.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mikakati iliyopo ni kuja na album mpya.
Sasa hivi nimekuja nimechange hata jina yenyewe nimekuja nimechange hiyo kuwa Bey, Ali Bey, na mimi nina imani kwenye uwezo wa hii Ali Bey inaweza ikawa kubwa zaidi ya watu wanavyofikiria.
Ali Bey.
Mimi naamini sana kwenye jina langu la Ali kwa sababu hili jina hili la Ali huwaga hili jina aidha akiwa baba yako Ali huyu mzee au mtoto wake lazima atakuwa shupavu. Na mimi nina mifano mingi ya kukupa. Rais wa Zanzibar anaitwa Hussein Ali.
Mpigaji ngumi ambaye hajawahi kutokea duniani, rekodi yake ilikuwa kubwa na nzito, Muhammad Ali.
Ali.
Umeona haya majina ya Ali yanakuwa na sifa, kama sio yeye basi mtoto wake. Hata leo tunavyozungumza hivi, kiongozi mkuu naye anazungumza duniani, anayesikilizwa sana Irani pale, anaitwa Al Khamenei. Al Khamenei, eh. Yeye Ali na yeye amezaliwa tarehe 19 kama mimi.
Okay. Kwenye albamu yako ijayo kuna kolabo za ndani na za nje ama ni wewe mwenyewe umenyoosha?
Nilitaka nifanye mimi mwenyewe, lakini baadaye nikapata ushauri kutafuta wasanii wa ndani hata kama ni watatu wanne kufanya nao kolabo. Kwa nini nilitaka nifanye mwenyewe? Kwa sababu mimi sio mtu sana wa kupigia watu magoti.
Sio mtu wa kunyenyekea.
Mimi mara nyingi sinyenyekei. Mimi huwa naenda kwa utu sehemu kuomba mtu, nikiona amekataa, ana dalili za kukataa, naacha. Wasanii wa Tanzania wana tabia ya kudhalilisha mtu, uende umpigie magoti, muombe, na hivyo pia hakukubali, unakuwa kwake ni kero. Sasa bora nipambane mimi mwenyewe na raia wa Kitanzania na watu wengine, ili nipeleke kazi itakapofanya vizuri, wakija nitafanya nao nikiwa najua kwamba hapa nashirikiana naye huyu, lakini still huyu ni adui tu, amekuja kwa sababu mimi sasa niko kwenye mfumo. Brother, mimi kuna wasanii wamenizidi kwenye game na wanafanya vizuri mpaka leo. Mimi siwezi kumfikia Mr. Blue. Mr. Blue ameanza muziki akiwa mdogo sana. Mi bado niko sijui nitoka hata sijafika hata sidhani hata kama nilishafika form 1.
Hivi una tuzo yoyote kwenye muziki?
Mimi sio na matunzo.
Una tuzo nyingi sana.
Na matuzo Mingi sana.
Okay, tuzo za nje ziko ngapi?
Tuzo za nje ziko tatu.
Tatu.
Nishapata tuzo BBC.
Eh?
Nishapata tuzo BBC 2006.
BBC.
BBC.
Walikupa tuzo?
Eh. Alafu na tuzo Marekani mbili.
Tuzo za Marekani?
Mbili. Alafu na tuzo Bongo mbili Tanzania. Alafu na tuzo Zanzibar moja.
Una tuzo kama tano au sita?
Sita.
Sita. Marekani mbili.
Hapo labda nijiandae, labda nitegemee kupata tuzo na kwa H Baba. Tuzo za H Baba.
Tuzo za H Baba. Nakumbuka H Baba alishawahi kumzawadia Harmonize tuzo. Kwa hiyo bado wewe H Baba unatamani akupe tuzo.
Hiyo nasema kama utani.
Ni kama utani.
Kama utani.
Okay, kwa hiyo tuzo sita unazo.
Nina tuzo sita, lakini mimi hamu yangu kubwa sana one day nipate Grammy.
Au upate Grammy.
Kwa nyimbo zangu mimi mwenyewe.
Okay.
Najua inaweza ikawa ni ndoto ya kuchekesha wale ambao wanatamani kucheka.
Ndoto yako ni kupata tuzo ya Grammy.
Ndoto yangu ni kupata tuzo ya Grammy.
Okay. Umejichunguza namna vigezo nini vimetimia ili upate tuzo ya Grammy? Maana tuzo ya Grammy sio mchezo. Uwe na ngoma ambayo unapendekeza iende kule kisha ipitishwe.
Najua wapi wanapoanza.
Okay.
Wanaanza wapi kwanza, Grammy wanaangalia nini, naelewa. Kwa hiyo mpaka nazungumza hivyo najua ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. So miongoni mwa ngoma zangu ambazo nimefanya na ngoma ambazo ni international.
Okay. Maana kumbuka kuna maoni ambayo yanatolewa kwamba huwezi kupata tuzo ya Grammy bila kupitia kwenye mikono ya P Diddy.
Unajua namna unavyokwenda kujielezea kwa watu ndivyo unavyobebwa. Kwa hiyo ukienda ukitaka cha bure utaliwa tu. Umeona? Ehe. Lakini ukienda kwa kupambana mwenyewe, kwa hiyo unafikiri kama Angelique Kidjo, kwa hiyo Diddy alimla yule mama mbona amefanikiwa? So ni namna ya vile ambavyo wewe mwenyewe umejiseti wapi na wapi, na ndio maana mimi mara nyingi sana najaribu sasa hivi kuangalia nje zaidi. Naangalia nje, soko la nje limekaaje, soko la nje ya Tanzania lipoje, sijui umeelewa. So kwa ndani ya Tanzania tuko tofauti sana. Mashabiki tulionao sio wapenzi wa mziki, sio, unanielewa? Mashabiki wa Tanzania tulionao sio wapenzi wa mziki, ni wafuasi wa mziki.
Ni wafuasi.
So, mpenzi wa mziki huwaga anapenda nyimbo za watu wote. Ukimwona mtu anachagua nyimbo tu za Alikiba, huyo ni mfuasi wa Alikiba, sio mpenzi wa mziki.
Yaani simu yake imejaa nyimbo tu za Alikiba.
Lakini mtu ambaye ana nyimbo anasikiza za Alikiba, anasikiza nyimbo za Bey, anasikiza nyimbo sijui za Bempo, anasikiza sijui za Darasa, huyo ni mpenzi wa mziki.
Lakini tu yeye kakomaa tu na ngoma za Fid Q tu, huyo ni mfuasi. Ni mfuasi wa Fid Q huyo.
Yeye ni michano tu.
Basi, huyo ni mfuasi.
Okay. Kwa kumalizia, lakini mashabiki zako wanatamani angalau siku moja waone posti ya shemeji yao kwamba bwana Bey anapoa hapa.
Waendelee kutamani kuona ufalme wa Mungu kuliko kuona shemeji yao.
Kwani kumweka wazi shemeji yetu kuna kosa gani?
Ukimweka wazi atakuwa yuko uchi, hajavaa nguo. Haiwezekani. Vitu ambavyo mimi nimekataa ni mtu kunijua mimi kiundani zaidi.
Kwa hiyo hutaki watu wakujue.
Lakini kuwatengenezea mazingira magumu ya ustaa watoto wangu inaweza ikanigharimu baadaye, wakaona mimi nimewaingiza kwenye janga ambalo sio zuri. Mimi sikuwa maarufu kwa sababu ya watoto wangu waje kuwa maarufu. Nimekuwa maarufu kwa sababu ya kutafuta namna ya kutengeneza future ya watoto wangu kupitia umaarufu wangu mimi tu, ili wao wakikua wawe na maisha yao, wao wakishakuwa na akili zao timamu ndio wataamua kile ambacho nini wanataka kufanya. Kama wanataka kuwa maarufu kutumia mimi baba yangu alikuwa ni fulani, hayo ni ya wao wao. Lakini kama watakuwa na maisha yao mengine, basi wao wataendelea kuwa na maisha yao mengine. Na hii huwa naikimbia sana, na ndio maana huwezi kuona hata hiyo birthday ya mtoto wangu kuona nimemposti popote. Yani hiyo kitu siwezi kufanya. Niliwahi kufanya mara moja. Watu wengi wakaposti kipindi hicho mtoto wangu wa kwanza akiwa na umri kama miaka 4 kama sikosei hivyo. Baada ya hapo nikasema siwezi kufanya kwa sababu nakumbuka nyuma mtoto wakati anazaliwa nishataka kumpeleka mtu polisi na alikuwa ni mwandishi. Kenda kaja kwangu kampiga mtoto wangu picha, anambia huyu mtoto wa star tumfanye awe maarufu. Nikamwambia wewe ni mpumbavu. Kwa nini usipige mtoto wako wewe picha ukamfanya maarufu na wewe una access zote za kutangaza kila siku kwenye magazeti yenu? Kwa nini mtoto wangu mimi ndo nataka awe maarufu? Mimi nilikwambia mtoto wangu anataka maarufu au yeye kakuita hapa akwambia anataka maarufu? Nikamwambia achana na hiyo biashara. Nikamwambia ni mawili uchague, sheria itakushughulikia, lakini pia uchague na kifo kinaweza kukufuata.
Sawa sawa.
Akaogopa, akaona hii na kifo tena. Umeelewa?
Bwana AT, mimi nashukuru sana kwa time yako. Tumezungumza vitu vingi sana.
Asante, mimi nashukuru, lakini naomba tu mnipe nafasi ya mwisho kuzungumza. Very soon nitaachia wimbo.
Wimbo
ambao sasa utakuwa rasmi kama Ali Bey, na nitaupambania kadri vile ninavyoweza, na yale ambayo yote tulifanya interview na wewe, watu ambao walikuwa wakiasikia hapo ndio itapata majibu kwamba huyu mtu anachozungumza ni kweli au sio kweli. Nimezingatia production, nimezingatia wakati tulionao, nimezingatia kanuni zote za ubora wa muziki. Na hii ngoma nimefanya sauti itasikilikana ndani ya mwanamke atakayemsikia ni mke wangu. Lakini ni wimbo ambao nina imani kubwa sana utakwenda kufanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Na producer ni ndio producer mdogo zaidi Tanzania, atakuwa ni huyu ambaye ametengeneza wimbo, na ni producer ambaye ana historia kubwa sana ya maisha yake, na producer ambaye kashadharaulika kwa wale maproducer ambao wakubwa. Lakini nini tulifanya, nafikiri kuna vitu vingine sasa vitakuwa interview za very serious, tutakuja kuzungumza hapa. Nyuma tunazungumza tu watu hey, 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 hey. Lakini sasa tutaanza kuzungumza zile interview ambazo zipo na ukamilifu ni kubwa na zenye mantiki katika taifa hili, na watu hapo watajua Ali Bey ni nani na nini nitaka kufanya. Kwa hiyo hii ngoma itakuja, jina lake itakuwa inaitwa Life. Itakuwa inaitwa Life. Na kwa nini? Ni wimbo ambao hauendani na title yake. Ukisikia title ya wimbo Life na ukisikia cha ndani ni vitu viwili tofauti. Utofauti wa kwanza huo utakuwa. So watu wasubirie muda sio mrefu, lakini nategemea kufanya pia video na kijana ambaye na imani sana atanifikisha pia mbali. Mimi naibua. Mliona nilifanya ngoma na Stara Thomas na dada yetu akaja akakaa kwenye nafasi wakamuona, na Reisi akaa hayupo, tukafanya mama ntilia akaja akakaa sehemu mkamuona. So mimi nina imani nafanya kazi na watu ambao baadaye kesho mtakuja kuwaona.
Shukrani sana.
Au sio?
Mimi nawashukuru sana, msichoke kuja. Naelewa mnapitia changamoto nyingi, kuna maeneo wasanii wengine hawataki muwazungumzie, naonekana wabaya, lakini mvumilie.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.